Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Big thanks kwa ambao unaendelea kuwa na sisi. Shout out kwako ambao umeendelea kudropisha komenti zako katika story mbalimbali ambazo zimepita huko nyuma. Welcome back again. Ni Jumamosi nyingine nzuri ya tarehe 13 mwezi wa 4 mwaka 2019. Yes. Karibu tena kwa mara nyingine, back to the business. Nimekuletea wasanii tofauti ambao wanajua kutupia kutoka hapa nchini Tanzania. Naweza nikasema ni mafashion killer. Unajua hili liko wazi, dhahiri shahiri, siku zote tumekuwa tukiambiwa kwamba umaridadi huficha umaskini. Asikwambie mtu, muonekano wako utakujaji sehemu yoyote ile unayoenda. Sasa tuko na mafashion killer hapa nchini Tanzania ambao naweza nikasema mbali tu na wao, ingawa kuna muda mwingine unakuta miili yao imeshazoea, unaambiwa kuna mwili mwingine ni kama enga, nguo yote unaotundika inakaa. Sasa wacha nikupe list ya hawa watu da. Kweli bwana, unajua ukimwona saa nyingine hata kama hajavaa ile official, labda anaenda ofisini, anaenda kwenye show, amevaa tu kinyumbani, lakini ni watu ambao wanajua kuzingatia namna ya kupangilia rangi, muonekano, sehemu anayoenda. Kiukweli hili liko dhahiri shahiri, ni wachache sana kwa Tanzania. Wacha nikupe list ya 15 bora ya watu ambao wanajua kutupia mafashion killer. Namba moja tutamweka Ommy Dimpoz. Dhahiri shahiri Ommy bwana, da Ommy ana mitupio yake, asikwambie mtu. Ommy ni miongoni mwa watu ambao wakivaa wanajua kupendeza, wanajua kuvaa, wanajua kupangilia namna gani avae, anaenda wapi na anaenda kukutana nani. Ommy Dimpoz ni msanii wa muziki wa Bongo Flava kutoka hapa nchini Tanzania. Hana miaka mingi sana katika game ya muziki kusema kwamba labda ana miaka 20 just kama marejendali wengine, lakini hapana. Ni miongoni mwa watu ambao wamekuwa wakizingatia sana mavazi. Nakumbuka Ommy kipindi anatoka kuugua alikuja na mabegi mengi sana. Ile picha na ile video clip ambayo ilikuwa ikimuonyesha pale katika uwanja wa ndege wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere pale jijini Dar es Salaam, hata watu walijaji, jamani, Ommy umetoka kuumwa, mabegi yao ya nini? Nakumbuka alifanya interview na kituo kimoja cha television cha online, aka pale wanaongea naye nini na nini, kuangalia mabegi mengi. Sema wewe Ommy, wewe umeenda kuugua au ulienda kufanya shopping? Mbona kama unatusikitisha? Lakini ni kweli toka amerejea kutoka katika matibabu yake ya maradhi alikuwa anamsumbua, da Ommy anatupia. Ommy anajua kusumbua watu. Ommy hata kama akivaa jezi ya Manchester anapendeza. Ommy akivaa jezi ya Simba anapendeza. Sasa hapa tuangalie damu ya nguo pia ipo, mbali tu na yeye kuzingatia mavazi, lakini ana damu ya nguo. Kuna watu wanakuwa na mavazi lakini hawana damu ya nguo. Hilo liko dhahiri shahiri. Ommy ni fashion killer namba 1 kutoka nchini Tanzania. Namba 2 tutamweka mkaka mwenye swag zake, anakwenda kwa jina la Juma Jux. Ah, hatari fire. Juma ni fashion killer mwingine. Asikwambie mtu, toka Jux alipoenda kusoma China alijua ni namna gani ya kupendeza. Jux tuko naye toka zamani katika fani ya muziki wa Bongo Flava hapa nchini Tanzania. Zamani Jux alikuwa anavaa kawaida, lakini toka alipoenda kujiendeleza masomo yake kule nchini China, hey, wewe mwenyewe tu ukimuona Jux unamtamani. Kuna baadhi ya watu wanatamani ile nafasi ya Vanessa wakae wao kutokana tu na Jux jinsi ambavyo anapendeza. Ukiangalia hata kuna picha moja imesambaa juzi katika mitandao ya kijamii, ilikuwa inamuonyesha yule Bella mjane wa Godzilla, alikuwa amepiga picha na Juma Jux. Aliposti anawachamba eti team Vanessa wakae pembeni, yeye anashika mzigo. Kwa nini? Jux alikuwa amependeza. Unajua ukipendeza hata kuna wadada wataomba tu kupiga picha na wewe. Ni kweli, hata wewe mkaka, hata wewe ni mdada ukipendeza, kuna unaweza kufika sehemu wakaka wakaomba kupiga picha na wewe, zewe ambavyo umedress, muonekano wako ulivyojiweka, watu tu wanakuomba kupiga picha na wewe. Lakini kuna wengine unashangaa hatuombi kupiga picha kutokana na muonekano. Namba 3 tutamweka Diamond Platnumz. Diamond bwana pia ana mitupio yake. Ah, huyu jamani noma, asikwambie mtu. Huyu jamani shida. Ingawa kuna muda mwingine anatuvalia majaketi jua kali, lakini kuna muda anajua kutupia. Diamond akisema avae suti utampenda. Ana damu ya suti. Diamond akisema avae track utampenda. Diamond akisema avae jeans utampenda. Vyovyote vile ambavyo atapenda kudress anapendeza. Cha kwanza ambacho kinamfanya Diamond azidi kupendeza zaidi ni lile bode fulani tamu ambalo siku hizi yuko nalo, namna ambavyo anajua kupangilia mavazi. Kwa hiyo hata kwa Diamond hivyo hivyo. Lakini namba 4 tutamweka hasimu wake mkubwa sana na kuwa anamzungumzia Alikiba. Alikiba bwana naye ni hatari. Alikiba na mavazi yake. Alikiba akivaa suti Huwa si sana kama ambavyo akivaa kawaida. Alikiba ana mashati yake fulani hivi. Kama umekuwa mfuatiliaji mzuri, angalia video yake ya Mvumo wa Radi. Kuna shati moja alilivaa mle ndani, naweza nikasema Tanzania nzima au asilimia kubwa ya wafani wake waliinua mikono. Ni shati fulani hivi chocolate, shati fulani hivi sukari. Haya mashati sijajua yanaitwaje, lakini mara nyingi nimewahi kumuona Dozen amelivaa, nimewahi kumuona Juma Jux pia amelivaa, lakini alivolivaa Alikiba ndio hao wengine walifuatia kuvaa. Nakumbuka hata baada ya Alikiba kuvaa hilo shati hiyo siku akapiga picha, na kama utakuwa ulifahamu, nenda pia katika Instagram page ya Real Omi, yule mtangazaji wa Times, utaona aliwahi kuitengenezea cover kipindi Alikiba anaenda kufanya interview na ngoma yake ya Mvumo wa Radi baada ya kuoa. Utaliona lile shati pale, na hata alipopost hiyo siku ya ile picha niliona hadi Juma Jux alicomment akisema shati kali mzee. Dozen pia alicomment akasema no, ili shati hapana, umeua. Watu wengi sana walicomment, akipo AY akasema mzee, ili shati hatari. So Alikiba hapendezi sana akivaa suit. Dhahiri shahiri liko wazi, Alikiba akivaa suti anakuwa kawaida, ila akivaa jeans au akivaa shati ile ambayo angevalia koti la suti anapendeza, tofauti na akivaa mikotikoti ya suti waga haimtoi sana. Namba 5 tutamuingiza Ned Music. Hili liko wazi, ni kijana ambaye hana muda mrefu sana katika game ya muziki, hata miaka 5 katika muziki wa Bongo Flava hajafikisha. Ned ni miongoni mwa wasanii ambao wanafanya vizuri kwa sasa hivi. Nakumbuka kipindi anatoka alikuwa chini ya Ommy Dimpoz. Kipindi hicho Ommy Dimpoz ndo alimtambulisha. Tumemuona Ned amefanya collab na wasanii tofauti tofauti, ila umaridadi wake unaficha umaskini. Yaweza kuwa si maskini kama neno ambalo lilivyo, lakini siku zote tumekuwa tukiambiwa umaridadi huficha umaskini. Ned anajua kupendeza. Ned akisema avae suti atapendeza, akisema avae kawaida atapendeza, lakini zaidi ana mavazi yake fulani hivi ya kawaida, tunasema ni casual. Yani mtu anakuwa amevaa kawaida, not ile kwamba ametupia mno, ila akivaa kawaida anakuwa mcharo zaidi. Lakini pia tutamuingiza Idris Sultan. Idris Sultan ni miongoni mwa watu ambao wanajua kupendeza, lakini Idris anapendeza sana akivaa suit. Kama umewahi kumchunguza Idris akivaa suit na akivaa mavazi mengine tofauti, basi akivaa suti anakuwaga tamu, anapendeza. By the way, rangi pia ya kupendeza anayo, kwa sababu kila nguo ambayo kila rangi ambayo anaweka katika mwili wake huwa haimkatai kulingana na rangi yake nzuri alionayo. Lakini tutamuingiza Hemed PhD. Hemed PhD ni msanii wa filamu kutoka hapa nchini Tanzania ambaye kama mnafahamu amekuwa akiigiza filamu tofauti tofauti na amewahi kuigiza na watu tofauti tofauti, wengi wakubwa na wadogo. Lakini Hemed PhD pia ni mwimbaji wa muziki wa Bongo Flava, ingawa kwa sasa hivi tunaona amekaa kimya kwenye upande wa muziki, amerudi kama vile sana kwenye filamu, kwenye muziki amekaa kimya. Hemedi anajua kuvaa, Hemedi anajua kupendeza, na mara nyingi akivaa huwa anapendeza. Unajua kuna mtu anaweza akavaa ila asipendeze. Nimewahi kuambiwa kwamba kuvaa ni kitu cha kwanza, ila kupendeza ni kitu cha pili. Unaweza ukawa unajua kuvaa ila huna damu ya kupendeza. So kwa upande wa Hemedi anajua kuvaa lakini pia anajua kupendeza. Kwa hiyo huyo pia anaingia kwenye listi yetu ya 15 bora ya wasanii kutoka nchini Tanzania ambao wanajua kutupia na wakapendeza pia. Lakini pia tutamuingiza Dogo Janja. Dhahiri shahiri huyu nani mtu Angarenaro ana vitu vyake bwana. Miongoni mwa warangi pekee ambao wanajua kupendeza ni Dogo Janja. Mtu mmoja kutoka kule Chugani ambaye akivaa huwa anapendeza. Dogo Janja anapendeza akivaa casual, akivaa kawaida, yani ile normal dress, asivae ile akapania mno. Mara nyingi tumekuwa tukiambiwa suti ni vazi official ambalo unaweza ukaenda katika ofisi yoyote ile na ukaonekana mtu smart sana, hata kama brain yako iko, lakini ukivaa vile utaonekana so smart na hata mtu hawezi kujaji sana kichwa chako, hata kuangalia kwa upande wa mavazi. Dogo Janja amekuwa akivaa suti anakuwa wa kawaida, ila na yale mavazi yake kama vile trouser zake zile ambazo huwa anavaa na mashati fulani visa ingine kama ni makubwa au hata kama mengine yanakuwa ni oversize, lakini huwa yanampendeza sana. Mfuatilie katika Instagram page yake ambayo anatumia Dogo Janja, utaona namna gani ambavyo amekuwa akivaa kawaida ana onekane mzuri zaidi ambavyo akipania. Unajua kuna muda mwingine usipanie sana, ukipania unaharibu. Katika listi yetu hatutamkosa Harmonize. Harmonize miongoni mwa watu ambao wanapendeza, si mvaaji sana. Harmonize akivaa suti anapendeza, lakini ni kama ushauri, yule mtu ambaye anamshonea suti azidi basi kumnogeshea suti zake ziwe tamu kama suti za kina Juma Jux, kama suti za kina Ned Music na watu wengine ambao tumewataja katika list ambao huwa akivaa suti wanapendeza. Harmonize akivaa suti kidogo anaonekana mcharo. Lakini pia katika list yetu hatuwezi kumkosa mwimbaji wa Injili kutoka hapa nchini Tanzania, anakwenda kwa jina la Goodluck Gozbert. Goodluck Gozbert Almaarufu kama Lollipop ni miongoni mwa waimbaji wa muziki wa Injili ambao wanafanya vizuri sana. Lakini kabla ya kuingia katika muziki wa Injili, tunafahamu kwamba ametoka katika muziki wa Bongo Flava ndo akaamua kwenda kwenye muziki wa Injili. Goodluck Gozbert ni mwandishi mzuri sana wa muziki, asikwambie mtu. Miongoni mwa wasanii ambao walikuwa wakifanya vizuri katika muziki wa R&B walikuwa wakiandikiwa na Goodluck Gozbert. Wa kwanza ni Ben Pol. Ukifuatilia nyimbo nyingi za Ben Pol hapo nyuma zilikuwa zikiandikwa na Goodluck Gozbert, kama vile Moyo Mashine ni wimbo ambao ulimpa umaarufu mkubwa, lakini asilimia kubwa ya nyimbo za Baraka da Prince mwandishi wake mkubwa alikuwa ni Goodluck Gozbert. Lakini baada ya pale akaamua ingie katika maisha mengine tofauti ya kuweza kumwimbia Mungu zaidi kuliko dunia. So Goodluck Gozbert almaarufu kama Lollipop ni miongoni mwa watu ambao wanajua kuvaa. Goodluck akivaa suti anakuwa so sweet, akivaa casual anakuwa anapendeza zaidi, lakini akivaa jeans huwa hapendezi. Hilo liko wazi. Unaweza ukashangaa kwa nini nimemsifia akivaa casual huwa anapendeza, ila akivaa suti anapendeza zaidi na akivaa jeans huwa hapendezi. Kiukweli kuna watu wengine unaweza kumwangalia namna ambavyo amevaa akakufanya ukavutiwa na yeye, lakini kuna mtu mwingine alivyovaa akakufanya ukamwona wa kawaida. Goodluck akivaa jeans huwa hazimpendezi kwa sababu moja, ni mtu fulani ambaye ana mwili mdogo, umeelewa eh? Sasa wanasema kiuno chako chembamba cha kuvalia mkanda, si ndio eh? Ana kiuno yani usizani kusema kwamba mbana nimemchunguza sana, lakini ni mtu ambaye akivaa jeans kiukweli huwa hapendezi, ila akivaa zile nguo zingine atapendeza sana, mashati, akivaa suti, ila kwenye jeans kama anapita huku, apunguze kuvaa jeans, huwa hazimfanyi kupendeza. Katika listi yetu pia hatuwezi kushindwa kumuingiza Cyril Kamikaze. Ni miongoni mwa waimbaji wa muziki wa Bongo Flava kutoka hapa nchini Tanzania ambaye anajua kutupia. Asikwambie mtu, Kamikaze anajua kupendeza. Kamikaze akivaa suit anakuwa so sweet. Kamikaze akivaa casual anakuwa so sweet. Akivaa jeans anapendeza zaidi. Ni mtu ambaye hakuna nguo ambaye inamkataa. Sema ana swag fulani hivi za Kisingida sana. Lakini katika listi yetu hatutosita kumuingiza bwana mmoja anakwenda kwa jina la Izo Business. Miongoni mwa wasanii ambao wanaitambulisha Mbeya vizuri ni Izo Business. Izo Business anajua kuvaa, anajua kupendeza, lakini hapendezi akivaa suti. Izo avae track, avae zile swag za Mamton, avae jeans, avae nini, ila akivaa suti hata atokelezei. Hilo liko dhahiri. Izo ukivaa suti upendezi. Katika listi yetu pia sidhani kama tutamkosa Rayvanny. Rayvanny tunamweka kwa sababu moja, ana vazi hili ambalo huwa linampendeza akivaa casual, yani avai kawaida tu, ile kiswagiswagi kama anaenda club ndo huwa anapendeza. Kama utakuwa mfuatiliaji mzuri, pita katika peji yake, angalia mavazi ambayo amevaa suti na nini na nini, uone anavyokuwaga wa kawaida. Lakini angalia yale mavazi ambayo amevaa akiwa anataka kupanda kuperform au ameenda kwenye show fulani, utamuona namna ambavyo amependeza. Katika listi yetu pia hatukosa kumuingiza huyu ni mwigizaji wa filamu kutoka hapa nchini Tanzania, anakwenda kwa jina la Salim Ahmed almaarufu kama Gabo. Gabo ameingia katika listi yetu kutokana na bode fulani alilonalo, namna ambavyo amekuwa akidress, muonekano ambao yuko nao, lakini zaidi anapendeza akivaa suti. Gabo, kama unatusikia na kututazama pia, kama ungeweza zaidi, kuna mavazi ambayo huwa yanakupendeza zaidi na kuna mavazi huwa yanakuacha. Cha kwanza, vazi la suti huwa linampendeza sana Gabo. Gabo akivaa suti anakuwa so sweet, lakini akivaa kanzu pia naona kama angeweza zaidi, angekuwa basi ni mtu wa kanzu muda wote, kwa sababu akivaa kanzu anakuwa kama maalim fulani hivi, akitia na kiremba kichwani, akatia kimkongojo chake, anakuwa so sweet, ananoga fresh. Lakini akivaa jeans pia kama huwa inakuwa katikati, kuna muda inampendeza, kuna muda inamwacha. Naona kama tunaelekea mwisho wa listi yetu, lakini hatuwezi kushindwa kumweka Young Killer Msodoki. Ni kijana ambaye anaitangaza vizuri Mwanza Rock City katika game ya muziki wa hip hop hapa nchini Tanzania. Young Killer ni miongoni mwa wasanii ambao wanafanya vizuri sana katika muziki wa hip hop, na tumeona baadhi ya ngoma ambazo amekuwa akifanya na kushirikiana na watu tofauti tofauti, wakubwa na wadogo. Lakini Young Killer akivaa suit anakuwa so sweet kuliko akivaa kitu kingine chochote. Na kama angekuwa anaweza labda kila sehemu angekuwa anavaa suit, Sema ndo vile kuna mavazi ambayo yanaendana na mazingira. Huwezi kumwambia mtu anavaa suti anaenda club, inategemea na suti yake imeshonwa vipi. Huwezi kuniambia mtu amevaa suti anaenda msikitini, hainogi. Ila akivaa kanzu akienda msikitini itanoga. Ukivaa suti kaenda kanisani itanoga. Kwa hiyo kila nguo huwa ina sehemu yake, lakini kwa Young Killer anapendeza sana akivaa suti. Naomba tufunge listi yetu kwa kumuongeza na mtu ambaye kidogo ataingia, anakwenda kwa jina la Jinako Warawara. Tumemwongeza katika listi yetu kwa sababu kuna muda huwa Jinako anaumiza, lakini kuna muda mwingine anavurunda. Kwa nini tusiseme ukweli? Ni baba wa mtoto mmoja kwa sasa hivi, ana mtoto wa kike ambaye amebahatika kumpata mwaka jana mwishoni, na hivi karibuni anaenda kufanya challenge kubwa sana kule mkoani Arusha, ambapo ataenda kusaidia watoto wa kike kuweza kupata zile taulo za kike. Naona amejitoa kuweza kuwasaidia watoto wa kike kuweza kufanikisha masomo yao wakiwa katika hali nzuri na kuweza kujilinda, kwa sababu imekuwa ni tatizo mtu akienda shuleni tena zile mambo zikitokea anaumia. So shout out kwake pia, tunaomba tumpongeze kwa katika fursa hii ya kupendeza, pia tukampongeze kwa jambo kubwa ambalo ataenda kulifanya mwishoni mwa mwezi huu. Lakini Jinako, kuna muda mwingine wewe unazingatia mazingira. Jinako kuna muda mwingine anavurunda, lakini ana mavazi yake. Mavazi yake ili yapendeze akivaa kawaida. Na imani tumemaliza. Kuna ambaye tumemwacha katika list yetu? Hebu comment hapo chini utuambie fulani anapendeza hasa katika sekta fulani, lakini ni kama mmemwonea, hamjamweka katika list yenu. Hatutosita kumuongeza kama ikiwezekana, au kumtengenezea hata list yao. Ila kama unaona kuna watu wanatuaibisha Tanzania kwa kutokujua kuvaa, hebu comment hapo tuambie, tuwatengenezea pia list yao, tuwakumbushe ni namna gani wanapaswa kupendeza wakiwa katika mazingira gani. Shukrani sana kwa kuendelea kutufuatilia. Big thanks kwa ambaye umeendelea kudropisha comment zako katika story mbalimbali, na usikose kuendelea kutufuatilia, kukaa na sisi ili uweze kupata habari moto moto zile ambazo zinakuwa zinakonga nyoyo za watu, ili zije zikukonge na wewe pia. Karibu, mimi naitwa Tuma. Weekend njema.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.